Sema, si mimi ndiye aishiye, Yesu aishiye nami. Weka sauti yako tusikie. Si mimi ndiye aishiye, Yesu aishiye nami, aishiye, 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 Yesu aishiye nami. Inasema si mimi ndiye aishiye. Oh, ai. Wakati ukiona ugonjwa unaingia, kumbusha ugonjwa kwamba sio mimi, kuna Mungu ambaye anaishi ndani mwangu. Wakati unaona taabu zinaingia, kumbusha taabu kwamba sio wewe, ni Mungu ambaye anaishi ndani mwako. Haleluya! Pango tamindwekala nanga yokathina muno, pango tamindwekala nanga yokangaika kupituka kiasi. The Bible says, nina mpango mwema ni kwa ajili yenu. Daudi, Mose akatumwa akaambiwa ndugu ya ciana cia Israeli ati atinye nimecilile tene maundu maseo naguo kanisa muthini utami ati aliye pale juu anasema yeye yuko hai na ndiye mkombozi wako. Ataikomboa familia, atakomboa na watoto, atakomboa na ndoa zenu, atakomboa na maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana awakomboe. Ninaomba Bwana akomboe familia zenu. Ninaomba Bwana akomboe ndoa zenu. Ninaomba Bwana akomboe vijiji vyenu katika jina la Yesu Kristo. Mwimbaji akaimba akasema, sio mimi ninayeishi, ni matola uko jina sema yona tauye ni mana dinia maathukumi manga imanetwala ciana cia Israeli. Farao hakujua. Tangazia Farao, niko na mkombozi ambaye anaishi. When I was reading from the book of Exodus, Exodus ni kuanzia kuma ama kutoka. Ciana cia Israeli maandiko membea ati na mekala matesoni, ciana cia Israeli ciekala ithina, na kwa muda wa miaka mingi waliishi kwa mateso, na kwa muda wa miaka mingi waliishi wakichapwa na wakifanya kazi iliyo ngumu, na maandiko makasiati na Farao ndiye alikuwa ameketi, mfalme alikuwa ameketi, na wakati yako mahala pale wana wa Israeli wakaomba Mungu, and the Bible says, na Mungu akasikia maombi yao, akayaona maombi yao, akasikia kilio chao na akawakomboa. Mtu wa Mungu, Ngai nukuigua mboya ciaku na atakukomboa. Ngai nukuigua mboya ciaku na atakukomboa. Atayaona mateso yako na atakukomboa. And the Bible says, ila Ngai watumie Mose, basi Farao akaachilia wana wa Israeli wakiwa njiani, mbele yao wakaona bahari kuu, nyuma yao wakaona Farao na jeshi lake. Na Ngai amwĩa Mose, we ukwete chau kwokoni? Akamwambia, niko na fimbo. Na Mose ũcio aina uo. Biblia iliambia Mose akaambiwa na Mungu ayapige yale maji na njia ikapatikana. Nataka niseme kuna mtu ambaye njia yake inapatikana leo, na kama leo ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Watu wa Mungu tunakombolewa, maana mkombozi wetu hayuko tena kaburini, yu hai. Biblia inasema ninajua kwamba mkombozi wangu yu hai, naye kwamba mwishoni atasimama. Sometimes when you are preparing sermons, the Lord prepare sermon, unakaa chini, you come to the altar, you ask God, hao watu wanataka kusikia nini? Watu hao wanataka niwaambie nini? Na akaniambia kwamba na mwishowe tutakuwa washindi wa ajabu. Na tangazo ya kwamba waliofikiria wewe utakuwa wa mkia, wao ndio watakuwa wa mikia, maana Yesu amesema yeye atasimama pale ukingoni. Ninapendezwa na mwimbaji mmoja anaitwa Sara kama mimi, Sarah K.
Wimbo juzi, sijui kama umefika huku, lakini aliimba kwa lugha ya Kikuyu, tena akaimba na lugha ya Kiswahili, lugha mbili. Arĩa ngacobe ndĩrĩrona Yesu no anjetereire ndĩrĩkie rũgendo. Ha, wacha tuende na Kiswahili. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake na aseme mimi ni mshindi.
Yaani pale kilele, mwimbaji anaimba akasema, Yesu anatungoja pale, anatungoja na mikono miwili, maana ni mkombozi wetu, maana yeye ndiyo mtawala wa kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Kutoka mahali ambapo umesimama leo na mahali ambapo unaenda, kunaweza kuwa na changamoto, kunaweza kuwa na vita kali, kunaweza kuwa na mambo mazito, lakini wacha nikwambie,
Pale kilele Bwana anatungoja. Pale kilele Bwana anatungoja. Kuna wimbo ambao wanaimba wakisema, sitoroki vitani penye hatari kufa, hata shetani na kweli napiga kupigana kushinda siku kimbia, adui na wajue hapa mahali ye mimi.
Wewe uliye askari wa Jehova, kwamba wewe ni askari, kwamba wewe umeokoka, haimaanishi kwamba maisha itakuwa tambarare.
Kuna hiyo kawimbo nazikapeni sana, tambarare kwa Yesu ni tambarare, imba tambarare kwa Yesu ni tambarare, tambarare kwa Yesu ni tambarare.
Tambarare gani? Tambarare gani? Kwamba umeokoka, nataka nikwambie utangojeka tu. Kwamba umeokoka, nataka nikwambie pia utadharauliwa. Kwamba umeokoka, hakuna maisha tambarare. Hii
Si ni ukweli? Halafu jeshi la wokovu, tupande milima kwa kazi ya Bwana. Sasa hebu nikuulize, tuko kwa mkutano wa nje, tunaenda mkutano wa nje, tambarare kwa Yesu. Tukimaliza tu hiyo hiyo imeimbwa na umri meza ni meza anatokea yake, tupande milima. Tumetoka kwa tambarare, tumeingia wapi? Haleluya!
Kwa Yesu hakuna maisha tambarare.
Ila ndeke iendete.
Kasila kau katheke niko ya Ayubu ndesile, na ili aweze kufaulu katika maisha hii yetu to go through a trial. Hata kama wewe utapitia mambo kama hayo, wakumbushe ya kwamba mkombozi wako yu hai na anaishi.
Kumbusha magonjwa mkombozi wako ako na anaishi. Kumbusha wanaokudharau kwamba mkombozi wako ako na anaishi. Kumbusha wanaokuchekelea. Kwa naongea na mtu mwingine jana, alikuja kunitembelea usiku sana, na hata nikafikiria nikaona nifungue mlango nisifungue, na nikaona kwa sababu amekuja tu, acha nifungue. Na tukakaa, nikuja kuelewa ni mtu mzuri, maana tuliongea mambo ya mbingu sana, na akaniuliza maswali very tempting. Akaniuliza maswali very tempting. When people go for prayer centers, na nani likana na bani kuna ndio prayer centers, huyu mtu kiroho ako juu kidogo kuniliko, na niko naenda hii prayer centers, niko naenda kutenda aje? Na tukaongea, na akaniambia, mchungaji, wacha nikwambie, kila mtu aliye na neema
lazima anapitia mambo mazito, lazima anapitia changamoto. Kwa hivyo wewe uliye na neema ya Mungu, kumbuka kwamba wewe lazima ukutane na changamoto.
Hata kwa kanisa utakutana naye, hata kwa kijiji utakutana naye.
Hakuna maisha tambarare.
Haleluya.
Lakini
Tukaambiana kwamba mimi nikamwambia mimi huwa naenda because there are times I want to talk to God. Pe masaa ngwenda unena na Ngai ninye ni na Ngai tweli hata iwe Yesu. Kuna masaa ni wewe na Mungu, kuna masaa sio yako na familia, kuna masaa ni wewe na Mungu. Haleluya! Na ndio maana lazima wakati mwingine ujitenge, uende uzungumze na Mungu. Na nduthi unena na Ngai ukoka bana uikoloka next week nitaenda na uikoloka ndukukoloka wina anisa ndukoloka umana nduma umana hata iwe Yesu. Praise the Lord. Kwamba wewe umeokoka ukakomana na maundu ili maundu asuma nilikanasie una maana najua mkombozi wangu yu hai. Uokoka wia kumbuka mkombozi wangu yu hai. Umadharau okoka siaye kumbuka mkombozi wangu anayenitetea yu hai. Praise the Lord. Tukokitaeka wa mwi nundu kaua mwi ndwitoma ndukokitaeka wa utetania nandu nundu watetania nandu muitomana ukitaka kau wa mauni. Kuna kitu kimoja Ayubu alijua ya kwamba mimi mkombozi wangu, ona kutwika mali yako ni thelile, ninajua mkombozi wangu yuko. Ona kutwika ciana ciakwa ciothe nikwie, mimi ninajua mkombozi wangu wako. Na ndio maana ukisoma katika kitabu hicho pale mwisho maandiko yanasema kila chote Daudi waisie atungiwe ciothe ci double double. Ninawaombea mrudishiwe double double. Ile heshima yako iliyopotea irejee double double. In Jesus name. Kila chaku chai isiyetwalia Yesu, Mungu anaweza kurejesha. Maana yeye anajua kurejesha. Maana anajua ni wisi utungiangia. Na ni muboyo ni kana utungiangia sitwalia Yesu. Matu wakuma yuthekea. Matu wakuma inena. Wacha wakae hapo. By the way, ukiona watu wanakusengenya, wanakuogopa. Wanakuogopa kabisa. Kama wangelikuwa na ujasiri, kwa nini hawakukuja mbele yako wakuambie? Kwa nini why are they, kwa nini wanaongea wakiwa kwa bushi? Kwa sababu wanakuogopa. Kwa la monzukai, kwa mutangite. Ala mungite si amen. Hata iwe Yesu. Wana mundu ukusuka. Wana mundu ukunene yasiru. Na unene yote nukukite. Nukukia. Na ndena uo wandeto ile wote. Na kele inasio. Sitapendwa na watu wengi mimi because I will always preach the gospel. Hallelujah. Unipende unichukie, nitakuhubiria neno la Mungu. Na wakati wangu utakapoisha kwa hii madhabahu, hata hautazuia, nitaondoka tu polepole, nifanye nini? Lakini provided niko hapa na sana sana hapa duniani, I will always preach the true gospel of Jesus Christ without discrimination. Hallelujah. Wona mathina maingi, remind your problems that my Christ liveth. Remind your sickness. Lilikanya uwau ucio ukuvinyiie. Lilikanya maundu acio maũvinyiie. Umie Kristo wakwa nĩ wĩkalaa. Umie mawĩe ũwau ũcio mũtangĩĩi wakwa nĩ wĩkalaa. Ũtavye Satani ũcio ũmwĩe mũtangĩĩi wakwa nĩ wĩkalaa. Umano na andũ nundu andu wa matavya kindu si mundu ndesio vindisya mundu kwanza ukaelewa wia mundu chai ya manjano pale kwa hoteli ya Mwee nwisi ve kindu kitawa mayani na ve andu aingi twithaa twi alevi titaumanya nundu nitunzaa chao chicha mayani na yiwe sana wa uya mundu gikombe cha mbee cha keli ainywa cha katatu ndeto niambia uka, ndeto niambia uka nukwenda eka practical nimukwenda eka practical ithi mundu wenenye uwe na misi ona na design ite weleka ataiwe Yesu na mwandu cho tamo mthemba ucu oneka ngutabie andu ko maikaeka unena andu maikaeka ukucuka andu maikaeka ukuweta na ethwa ndwenda uwetwa i nduthame Kenya. Haleluya. Uendeene sana mpaka megera nao amosa ukinona ukiamka mapema ukilala sana ukinunua nguo mpya ukiendelea na kukaa na nguo ya kitambo. Sasa kuwa unawakumbusha ya kwamba my Christ Wangu anaishi. Hata kama mnanidharau namna gani, Mungu wangu anaishi. Hata kama mnanichekelea namna gani, Mungu wangu anaishi. Hata kama watoto wangu bado hawajasonga, mimi najua siku moja Mungu atawainua tu. Hata kama kazi yangu haiendelei vizuri, mimi najua kwamba siku moja itainuka, maana Mungu wangu anaishi. Bora Mungu anaishi, hakuna cha kutetemeka. Na Mungu atubarikie sana.